Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu nyingine nzuri ya pili, ambapo leo tunaenda tena kuomba maombi yetu ya mfungo, na tulianza kwenye siku ya kwanza na tumemwona Mungu akifungua watu, oh my God, kinyume na nguvu za giza za majini mahaba. Tumeona a lot of testimonies, wale ambao mko kwenye social media page yetu mmeona namna ambavyo Mungu amefanya sana. Watu wamefunguliwa, wengine walikuwa na shida ya tenda wamepata tenda. Ni vitu ambavyo Mungu amefanya haraka kwa sababu kuna ukombozi ambao umepita. Nasi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya. Sasa leo ikiwa siku yetu ya pili, kama ulikuwa hujasikia clip ya kwanza ya majini mahaba, basi nakupa nafasi uende ukaifuatilie kwenye YouTube page yetu, halafu pia ujiandae na siku nyingine ya leo na utauona mkono wa Bwana. Kama unavyojua tunasoma Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22, lakini mimi nitasoma mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Chochote ambacho unakiona ni kama pooza kwenye maisha yako, chochote kinachokufa kwenye maisha yako kinakufa kwa sababu kuna influence ya nguvu za giza. Na ndio maana ile mara ya kwanza nikakwambia kati ya roho ambazo zinashughulika na kuua na kuleta mapooza ni majini mahaba, ambayo ni ya kike na ya kiume. Na sasa leo nataka tuende kwenye kitu kingine ambacho ni roho ya mauti. Nilikwambia Mungu ameniagiza kushughulikia vitu vitatu, na hichi ni kitu cha pili, ni roho ya mauti. Roho ambayo huwa inapiga sana uchumi wa watu, inapiga maisha ya watu, inapiga mahusiano ya watu. Na kama unaweza kukuta sasa hiyo roho ipo, jini mahaba lipo, na hiyo roho nyingine ambayo nitaikemea kesho pia na yenyewe inakuwepo kwenye maisha ya watu. Ukichanganya hivyo vitu vyote vitatu, hauwezi hata siku moja ukaona maisha yako yakizaa kitu ambacho ni sahihi. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 28 mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kuna watu kwenye maisha yako wameagana na mauti ya kwamba watakumaliza wewe. Halafu anasema wana mapatano na kuzimu. Hivi vitu viwili watu wanavifanya kinyume na maisha ya mtu kama hujui. Kuna watu ambao wameagana na nguvu za giza za aina fulani, ndo wale ambao wengine wanaenda kukuloga, ndo wale wengine ambao wanakuta wanakufanyia ushirikina, ndo wale wengine ambao unakuta wako bize kukutamkia maneno ya kufeli. Wale wanaagana na mauti, lakini Mungu anasema nini? Chochote walichoagana, Chochote walichokubaliana. Ninavyoongea, kuna msichana ulienda kwa mganga, halafu yule mganga akakupa dawa, akakwambia hii dawa itawanyamazisha wabaya wako. Badala yake umepata shida, ni kama unatokea rashes kwenye mikono yako, na zikitoka ni kama zinakuuma. Hivi ninavyoongea unaona kama kuna reaction kubwa sana kwenye mkono, ni kama hizo rashes zinakuuma mno ghafla, na uelewi shida ni nini. Shida ni hizo nguvu za giza zilizokuambia zitaenda kuua wabaya wako, lakini zimekuja kukuua wewe kwa sababu walikudanganya. Kama unanisikia muda huu na unapata reaction, nitakapoanza tu kuomba utaona mwili kama umetutumuka zaidi, na hiyo shida itaondoka na haitarudi tena. Sasa popote ulipo, nataka unyanyue mkono wako mmoja juu, alafu uombe pamoja na mimi kinyume na kila kitu. Hakikisha uko kwenye sehemu tulivu, hakikisha uko kwenye sehemu ambayo unaweza ukapata privacy ya siku ya kuomba. Kwa hiyo utasikiliza muda huu, utasikiliza baadaye, huku unaendelea na wewe kukemea, mimi nikiwa nakemea na wewe unakemea, ili tuhakikishe kwamba nguvu za giza ambazo ziko ndani yako zinaondoka. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana, anayenisikiliza duniani kote. Asante kwa sababu ninajua leo ni siku yake ya kufunguliwa. Asante kwa sababu ninajua kuna sehemu ambapo unamtoa na unamuingiza sehemu nyingine. Asante kwa sababu ile roho ya mauti ambayo imekuwa inaandama maisha yake na inaua vitu na inapoozesha vitu, kuanzia leo iwe ililetwa kwa sababu ya makusudi yake au ni mtu aliiagiza ikaja ikakaa juu ya kichwa chake. Hivi ninavyoongea kuna utosi wa mtu unapokea uponyaji, umekuwa unaumwa sana utosi, kuna kipanda uso unaona kikiwa kinaondoka, kuna macho unaona magamba yanaanguka kwenye macho, ulikuwa una shida ya kuona mbali, hiyo shida inaondoka, hiyo mauti iliyokuwa imekaa kwenye macho na macho yako Mapooza inaondoka. Ninaona pingili za mgongo zikiwa zinakaa sawa. Yeko mashe tamande kinamashito brahinda yekoska badahaya yendo brahita kabade, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu ulikuwa una shida ya kuoza kucha, hivi ninavyoongea hiyo shida inakuachia in the mighty name of Jesus. Ninaona mifupa ikiwa inakaa sawa. Ninamwona msichana ukiwa uko ICU na wanasema ni COVID. COVID, unasikia neno la Bwana, wewe mauti toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona figo za mtu ambao walimwambia zimefeli na zile figo zinakaa sawa. Ninaona ukiwa unatapika kitu kama malenda, ni sumu ilikuwa imewekwa kwenye figo zako na hizo figo zinakaa sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka ya kwamba miguu yako haitauma tena na haitavimba tena. Miguu na zile swallowings zote vinakaa sawa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaiona mauti ikiwa inakimbia kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Kuna mtu ambaye nyumbani kwao wana shida ya hemorrhoid, wana shida ya hemorrhoid. Ninaona hayo mapooza kwenye magonjwa, my God, yanaondoka. Hizo hemorrhoid zinapasuka sasa hivi. Kuna mwingine ninavyoongea utasikia kwenda uani. Hivi ninavyoongea unasikia kwenda kutoa haja kubwa. Hicho unachoenda kukitoa ni uchafu ambao ulikuwa umekaa kwenye tumbo lako na ndio ulikuwa unakuletea hemorrhoid. Kuna mwingine ambaye uliota kama kuna kwenye mkono wako kuna kitu kinaingizwa ndani ya sehemu zako za siri. Ninaona hicho kitu kinavutwa nje na kinatoka in the mighty name of Jesus. Kama unanisikia na ndani yako unasikia kama kuna kitu kama kinacheza cheza, nenda chooni, beba na hiyo device yako, nenda nayo in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza mlioko ndani ya sehemu zake za siri toka in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona mtu una kansa ya titi na hiyo kansa inaondoka, na hiyo kansa inaondoka, na kausha huo usaa, na hiyo kansa inaondoka. Ninaona nyama za pua, my God, nyama za pua, my God, nyama za pua zinaondoka kwa mama mtu mzima na kwa mtoto mdogo, zinakatika in the mighty name of Jesus. Naona mtu na shida ya meno, meno yako yalikuwa yanauma, ninavyoongea hiyo meno yanapona katika jina la Yesu. Pooza lolote kwenye mwili wako yakabadeketaya, pooza lolote, pooza lolote, pooza lolote kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mwingine ana ganzi kwenye mkono wake wa kushoto ya vidole, naona hivyo vidole vikiwa vinaachia hiyo ganzi. Endometriosis, you are hearing my voice, you are hearing my voice. Na hiyo endo inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Ninamwona msichana ukiwa umekatwa mrija mmoja, na wewe ulikuwa unajua ni hali ya kisayansi ya kawaida, na hata hivi ninavyoongea huelewi imekuwaje unasikiliza haya maombi. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, anakuponya huo mrija mwingine ambao ulikuwa umefunga, na hiyo mimba itaingia, na hiyo mimba itaingia katika jina la Yesu Kristo. Ninaona via vya uzazi vikiwa vinatengenezwa in the mighty name of Jesus. Kila mauti, kila mauti iliyokuwa imekaa kwenye mwili wako ninaiondoa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivi ninavyoongea, kuna msichana ambaye unasumbuliwa na mapepo, unasikia sauti kwenye kichwa chako zinapiga kelele kama unataka kupata wehu. Naondoa na ninanyamazisha sauti za kipepo ndani yako in the mighty name of Jesus. Wewe mauti ambaye unamwambia akajirushe, wewe mauti ambaye umemletea kifafa, in the mighty name of Jesus. Umeleta kifafa in the mighty name of Jesus. Achia huo mwili wake in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna mtu una HIV na hiyo HIV inakuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ninajua unaondoa mauti kwenye njia zao, unaondoa mauti kwenye njia zao. Kuna watu ambao ukipita kwenda eneo fulani, kama unaenda kwenye kazi unashangaa hamu ya kazi imeisha. Mauti iliyokaa kwenye njia ninaiondoa. Unaondoka kwenda kumsalimia mama yako, mara yule mahusiano yenu yanakufa ghafla na hauelewi nini kimetokea. Ninaitoa hiyo mauti in the mighty name of Jesus. Kila mauti ambayo inakaa juu ya ukoo fulani, mnajulikanaga mkifika miaka fulani mnakufa. Ninaiondoa hiyo mauti, ninatangaza hicho kifo, ninafunga huo mlango kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Huwa mnajulikana utajiri wenu unaishia kwenye level fulani, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, in the mighty name of Jesus Christ, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila aina ya mauti ambayo inakaa kwenye fedha yako. Hiyo fedha ikitokezea tu ni kama magonjwa yanaandama, ni kama shida zinaandama. Kwa hata ule mtaji ambao ulikuwa unataka kuwekeza hauwezi kuwekeza tena, kwa sababu hiyo pesa inakuja na inaondoka. Ninaikata hiyo mauti kuanzia sasa, ninaikata hiyo mauti kuanzia sasa. Ninatamka kwamba utasave kwenye biashara zako, ninatamka kwamba mtaji wako utaongezeka na magonjwa hayatakula, michango ya harusi haitakula, shopping za ovyo hazitakula, matumizi yasiyo na lazima hayatakula, marafiki zako wa karibu hawatakula. Katika jina la Yesu utaitumia hiyo pesa sawasawa na makusudi ya Mungu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninasimama kinyume na kila aina ya mauti ambayo imetumwa kuua vitu na imekaa kwenye nafsi ya mtu, kiasi ambacho unakuwa unapanga uharibifu tu na unapanga mambo ya kishetani tu. Yaani kazi yako wewe ni kuhakikisha wale waliofanikiwa wanafeli. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kila mwenye jambo jema linaharibika. Na hata wewe mwenyewe uelewi saa ngapi ulimsengenya, hauelewi saa ngapi ulimpiga, hauelewi saa ngapi ulimsema vibaya. Hiyo mauti inayokuondolea watu sahihi, mauti inayoleta tabia mbaya ndani ya nafsi yako na unashindwa kuziacha, ninainyamazisha kuanzia leo. Kila hasira ambayo nyuma yake ulikuwa umekaa mauti, kila wivu uliopitiliza ambao nyuma yake ilikuwa imekaa mauti, kila ugomvi uliopitiliza ambao nyuma yake ilikuwa imekaa mauti, ninaikataa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaiona mauti ikiwa kwenye ofisi. Ulikuwa umefungua ofisi, mara ghafla vikaanza kufa vitu kidogo kidogo, ukawa uelewi ni nini, mara ghafla mpaka hiyo kampuni imekufa na umeifunga. Ninaiondoa hiyo mauti kwenye hiyo kampuni, ninaiondoa hiyo mauti kwenye hiyo kampuni, ninaiondoa hiyo mauti nikitangaza ya kwamba hiyo kampuni itafufuka tena, hiyo kampuni itafufuka tena, hiyo biashara itafufuka tena, hilo duka litafunguliwa tena, hayo mahusiano yatarudi tena, kwa sababu kilichofanya hivyo vitu viondoke ilikuwa sio Mungu, ilikuwa ni kazi mbovu ya Ibilisi. Ninatamka kwamba vinarejea, ninatamka kwamba vinarejea, na vyote ambavyo vilikuwa vimepooza. Ninaona mtu ana duka ambalo limeisha kabisa. Ninaona mtu ana duka ambalo halina vitu kabisa, vimebakia vitu vichache. Ninatangaza kuanzia sasa kutakuwa na uamsho kwenye duka lako katika jina la Yesu Kristo, kinyume na kila aina ya mapepo, in the mighty name of Jesus. Kila mauti ambayo inakaa kwenye ardhi zao, wanashindwa kumiliki ardhi kwa sababu ya roho ya mauti, katika jina la Yesu Kristo ninaikataa hiyo roho kwenye hiyo ardhi. Hivi ninavyoongea, kuna mtu ambaye ulikuwa unapenda sana kula udongo, na tangia uanze kupata hiyo addiction hauelewi, kwa sababu unashindwa kujenga na hujui, kwa sababu ile ardhi imetengenezewa mauti na ile mauti unaitafuna every single day. Ninatamka popote ulipotapika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tapika in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mauti iliyokaa kwenye ardhi, wanashindwa kumiliki ardhi, wanashindwa kupiga hatua kwenye ardhi, wanashindwa kumaliza kujenga, wengine mpaka nyumba zao zimekaliwa na watu wengine na wanashindwa kuwaondoa. Ninamuondoa kila aliyekalia mali yako na ninairudisha mikononi mwako. Ninamnasua kila aliyenasa kwenye mali yako, ninamtoa kila aliyefungwa kwenye gereza, ambapo kwenye hilo gereza wewe unatakiwa ufanikiwe. Amegeuza mji wako kuwa gereza lake, anajilokia ndani. Ninamtoa yeye na vitu vyote vinavyohusiana na yeye katika jina la Yesu Kristo. Ninaifukuza hiyo mauti ambayo inakaa juu ya watu wanaotakiwa kukusaidia. Wanakuja wanatoa ahadi alafu hawarudi. Wanapozesha maisha yako. Mtu alishakwambia nitakusaidia hichi, lakini hakusaidii. Anapozesha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mauti inayosukuma watu. Hivi ninavyoongea, kuna mtu ambaye uliahidiwa pesa na mtu, halafu usiku wake ukaota ndoto unakula mavyakula. Yale mavyakula uliyokula kulipokucha, yule mtu akawa hataki kukusikia tena. In the mighty name of Jesus. Kila ambacho ulilishwa kwenye ndoto, kila ulichokula barabarani na hakikuwa chakula halisi, katika jina la Yesu ninaamuru tumbo lako likiteme in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kiteme sasa hivi na kinatoka na kinatoka na kinatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mauti ambayo imekaa Kwenye matumbo ya uzazi, inatafuna watoto wakiingia wana siku moja, inatafuna wakiwa na miezi, inatafuna wakiwa wanazaliwa. Mauti ninakupiga kuanzia sasa. Inakula viungo vya watoto in the mighty name of Jesus. Inajaza maji vichwa vya watoto in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatamka uponyaji juu ya watoto wote ambao walitoka wakiwa viungo vyao haviko sawa, na juu ya watoto ambao wako matumboni kwa mama zao na wanataka kuletewa kilema wakiwa kule kule kwenye matumbo ya mama zao. Ninaiua hiyo roho, ninaitoa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mauti uliokaa kwenye miguu yake, achia hiyo miguu ipige hatua mbele, achia hiyo miguu ipige hatua mbele. Kila mauti uliokaa kwenye kibali, watu wanaonekana wanakupenda lakini hawakutendei mema, ninaondoa hiyo mauti kwenye sura yako. Ninaondoa hiyo mauti kwenye sura yako. Utaanza kuona msichana unawashwa kwenye paji la uso, mwingine na kuona unajikuna hadi kwenye masikio, kwa sababu walikupaka harufu mbaya, walikupaka kinyesi, na hiyo mauti ilikaa juu ya hicho kinyesi. Ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninafuta in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mauti walioweka kwenye miradi yako ninaiondoa. Kila mauti walioweka kwenye fikra zako, kila ukiwaza unawaza vifo tu, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Na kila roho ya mauti ambayo unapita kwenye akili zao na unawarudisha nyuma, unawaotesha mashule, unawaotesha wakiwa wanafanya mitihani ya zamani, unawaotesha wakiwa kwenye nyumba za zamani, unawaotesha wakiwa vijijini kwao, toka kwenye maisha yao in the mighty name of Jesus. Wewe mauti unayeshirikiana na roho ya ucheleweshwaji, in the mighty name of Jesus Christ, achia vichwa vyao, achia future zao, achia milki zao, achia shule zao, achia kila kitu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia mawazo yao ya biashara. Ninaona mtu ukiwa na mawazo mazuri lakini unashangaa kwa nini mtaji hauji. Ninafuta mauti ambayo imekaa kwenye fikra zako, ninafuta mauti ambayo imekaa kwenye fikra zako katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kinyume na kila aina ya roho ya kujiua kwa sababu uliachika. Ninafuta hiyo roho ya kujiua kwa sababu umetangaziwa una HIV, au mwingine ametangaziwa ana kansa, anaona bora afe kabla ya muda na anasikia masauti anamwambia, katika jina la Yesu toka, in the mighty name of Jesus. Ninanyamazisha hiyo sauti, ninanyamazisha kila anxiety, ninanyamazisha kila depression, ninaondoa kila uchungu ambao kwa sababu ya matukio uliyopitia unaona bora kufa kuliko kuishi, in the mighty name of Jesus. Wewe roho ya uchungu ambayo umekaa kwenye kifua chake, uchungu uliyekaa kwenye kifua chake, hivi ninavyoongea unapiga kelele, you are going out. Unapiga kelele, you are going out. Unapiga kelele, you are going out, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza ya kwamba unatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, pita kwenye maisha yao yote, popote, hata pale ambapo hatujapataja, popote hata pale ambapo hatujapasema. Ninatamka ya kwamba mauti popote ulipojificha utaweka wazi, utawekwa wazi. Kuna watu ambao ninaona kwenye nyumba zao kuna wadudu, na wale wadudu wamekuwa wanasimama kama roho ya mauti. Chochote wanachokiingiza kwenye nyumba, wengine mpaka ninaona nyanya zako zinaoza akati zimehifadhiwa vizuri. Mauti uliyekaa ndani ya nyumba na umejificha, ninakufichua sasa. Ninakufichua sasa, ninakufichua sasa katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipojificha, neno la Mungu linasema yaliyofanyika chini yatawekwa hadharani, in the mighty name of Jesus. Popote ulipojificha, iwe ulijificha kama nyoka, iwe ulijificha kama tandu, iwe ulijificha kama simba, iwe ulijificha kama chui, iwe ulijificha kama njiwa, iwe ulijificha kama kunguru, katika jina la Yesu Kristo, popote ulipokaa, kwenye matumbo yao, kwenye makoo yao, kwenye mikono yao, kwenye miguu yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu ulienda kwa mganga na ukapewa kombe, na mwingine na kuona ule ambao uandike nazi, uandike jina juu ya nazi na ukaenda ukatupa katikati ya barabara. Ninafuta hayo maagano ulioingia, na ninaona ukiwa unatapika vitu kama vipande vya hiyo hiyo nazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kinachobaki ndani ya tumbo lako, in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba mapooza yote yaliyosababishwa na mauti na roho zingine chafu yametoka kuanzia sasa. Ninatamka mauti yoyote iliyokuja ikaua vitu kwako imetoka kuanzia sasa. Ninatangaza umefunguliwa, ninatangaza uchumi wako umepandishwa, Ninatangaza kazi yako imepatikana. Ninatangaza ndoa yako imerudi. Ninatangaza mahusiano yako yamerudi. Ninatangaza vitu vyote ambavyo ulikuwa umeibiwa vimerudishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mwanzo wako mpya kuanzia sasa. Hautafanya kazi ukiwa unaona kifo kiko mbele unashindwa kufanya. Utafanya kazi kwa sababu Bwana Yesu atakuwa mbele yako na atakuongoza daima katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo unaponisikiliza, hebu anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu ile shida imeondoka. Mshukuru Mungu kwa sababu ule ubaya umeondoka. Mshukuru Mungu kwa sababu hakutakuwa tena na mauti kwenye nyumba yako, hakutakuwa tena na mauti kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Father, we say thank you for what you have done in our lives, O Lord. Asante kwa sababu watoto wetu hawatakufa. Asante kwa sababu miradi yetu haitakufa. Asante kwa sababu kila tunachomiliki hakitakufa. Asante kwa sababu Mungu utafanya maajabu kuanzia sasa. Mungu, ninatangaza mwanzo mpya kwa kila anayesikia popote duniani. Ninatangaza maendeleo mapya kwa kila anayesikia popote duniani katika jina la Yesu Kristo. Utastawi na utastawi na utastawi in the mighty name of Jesus. Sawasawa na neno la mwezi huu linalosema ya kwamba sitazaa mapooza. Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba mapooza hayatakuwa sehemu ya maisha yako. In Jesus mighty name, amen. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma ya Heart of Worship Ministry, na unaweza ukatupata kwenye namba zetu za simu 0717 047 067. Mungu akubariki sana, na ninatumaini ya kwamba atakutendea makubwa katika siku hizi tatu za mfungo. Popote utakapopata ushuhuda, usisite kutumia namba hizo hizo kutupa ushuhuda. Mungu akubariki sana. God bless you.